Nipeni na mimi fursa ili na mimi nimuite Mungu wangu aweze kujidhihirisha na kuteketeza sadaka hii. Jamani, Eliya hata hakutumia masaa 2 katika kumthibitisha Mungu wake. Kwa hiyo Mungu akashuka, Mungu wa kweli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu ambaye anaishi hata leo, akateketeza ile sadaka kwa moto, ikateketezwa. Kwa hiyo haijalishi tunaabudu kwa lisaa au kwa masaa 2, kinachojalisha ni kwamba Mungu wetu ataonekana katika muda huo tutakaomwabudu sisi. Hilo ndilo jambo kubwa. Na ndugu zangu, mimi ninaamini kabisa kwamba Mungu wetu ataonekana. Mungu wetu ataonekana kwa muda utakaomwabudu. Sasa ni miezi 2 na nusu ambayo yaani huyo ndiye anayetawala. Alafu inachukiza Mungu sana, inachukiza Mungu sana. Kwa miezi 2 na nusu kinachotawala ni ugonjwa. Kinachotawala ni ugonjwa. Hata makanisa sasa, jamaa zangu wanataka kufunga wenzangu. Tujilinde na hii. Kufa mtu anakufa. Afadhali tufie huko nje kuliko kufia hapa ndani. Hapa bwana hakuna anayetujali, hakuna anayetuletea dawa, hakuna anayetuletea majibu, hakuna anayetuletea chakula. Sasa wacha tutoke, tutoke, alafu litakalotupata kule ni afadhali, maana kufa bwana, si hata hapa tunakufa sisi. Hata hapa tunakufa. Kwa hiyo afadhali tuende huko. Jamaa yakaanza tu na maandiko kifo, na maandiko yanadhihirisha wazi yule mama ambaye alikuwa na chakula cha akiba ya siku moja alimwambia mtumishi wa Mungu Eliya, mimi nakula chakula hiki na watoto wangu, nikimaliza nife. Hakuwa na imani, lakini alipohubiriwa na mtumishi wa Mungu akaamini, akaamini, akawa salama, akapona, akapona njaa ya wakati ule. Na sisi ndugu zangu, tukisikia maneno ya Mungu, tukiamini maneno ya Mungu bila hofu na uoga, bila kufikiri kwamba pengine korona hii itatuondoa. Haiwezi kutuondoa, haiwezi kutuondoa, haiwezi kutuondoa, kwa sababu neno la Mungu linasema jamani, magonjwa yatashindwa. Na Yesu alikuja ili kwamba magonjwa yashindwe. Ndio sababu akaja duniani, ndio sababu tunamwimbia hapa, ndio sababu tunamhubiri hapa. Kama basi hakuja kwa makusudi yoyote, basi kazi ya Mungu ni ya bure. Kazi ya Mungu ni ya bure. Kazi ya Mungu jamani inazidi sayansi. Kwa sababu sayansi imeshatatua sasa hivi tatizo hili. Lakini kwa nini imeshindwa? Ni kwa sababu kila kitu mwanadamu afanyacho kina kiwango, hakiwezi kwenda mpaka mwisho, lakini afanyacho Mungu kina, lakini sisi tufanyacho tunasema nina shughuli yako nzuri.
Inua mikono yako juu na umwambie Bwana jambo hili. Tunaomba karantini iondoke. Tunaomba watoto warudi shule. Tunaomba watu watoke ndani waende katika shughuli zao. Tunaomba uchumi urudie mahali pa kawaida. Tunaombea viongozi wetu, tunaombea mataifa ili Bwana aweze kuondoa balaa hii. Hebu kila mmoja ainue sauti yake juu. Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaweza, unatosha, umekaa mahala pa juu palipoinuka. Bwana, unaweza kuondoa balaa hii, na Bwana ukatupa neema na faraja katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa kuwa wewe unaweza, wewe unatosha. Jina lako libarikiwe Bwana. Asante Mungu wetu, wewe unastahili, umekaa mahala pa juu palipoinuka sasa na hata milele. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante, jina lako libarikiwe. Asante Bwana, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Bwana, unaweza kuondoa tauni, unaweza kuondoa korona, unaweza kuondoa magonjwa kila aina, unaweza Bwana kuponya wagonjwa, unaweza Bwana kubatiza watu na Roho wako Mtakatifu. Bwana Yesu, tunakuomba Bwana ubariki taifa letu. Bwana ukapate kubariki mataifa na kuweza kuhudumia mataifa. Bwana, tunaomba msamaha, utusamehe Bwana, tusamehe Mungu, tusamehe Bwana, usituache tuangalie Mungu wetu. Bwana, tunaamini ya kwamba wewe unaweza, wewe unatosha, umekaa mahala pa juu palipoinuka. Jina lako libarikiwe sasa na hata milele. Asante Bwana, asante Mungu wetu, wewe unajua haja zetu, unaweza Bwana, jina lako libarikiwe sasa na hata milele. Thank you Jesus. Haleluya. Kabla njia ya redio, ningependa wote wasikilizaji wetu wa New Life Radio na New Life TV, wakati huu kama unaumwa na una mateso ya aina yoyote pale ulipo, una shida katika mwili wako, hebu shika pale unapoumwa sasa, na tutaomba. Kila mmoja ambaye anasikia shida, anasikia maumivu pale popote ambapo panauma, hebu gusa kwa mkono wako kwa kitendo cha imani, na wakati muombe maombi mafupi. Baba, katika jina la Yesu, kwa wale wote walioko hapa na wale ambao Bwana wanatusikiliza katika radio na television, tunaomba Bwana ukaweze kuwagusa pale mahali wanapoumwa na ukawaponye katika jina lako Yesu. Asante Bwana kwa sababu unaweza, unatosha, umekaa mahala pa juu palipoinuka. Wewe ambaye uliwaponya watu wako siku za mitume, hata leo unaweza kuponya wote wenye shida mbalimbali. Tunakemea magonjwa, tunakemea shida za kila aina, na Bwana ukakutane na watu wako, waondoke hapa na furaha. Na Bwana umesema utawapa watu wako raha. Mungu waponye watu wako, waponye watu wako, waponye shida zote na majaribu yote ukawaondolee, na familia zao Bwana ukaziponye katika jina la Yesu tunaomba. Nenda zako, imani yako imekuponya. Mahali pengine akasema hivi, iwe kwako kama unavyoamini. Mambo haya mawili chunga sana. Iwe kwako Kama unavyoamini, na imani yako